نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu ya leo, kaifa nastaqbilu Ramadhan, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Lolote lilokuwa na faida na manufaa lenye ambalo wajua kwamba utapata faida ndani yake, lazima ujue kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lazima ujiandae na ujue utaupokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ahibati fillah, nastaqbilu Ramadhani bitauba, lazima tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa tauba, kwa sababu Ramadhani kwa mwaka yapatikana mara moja, na ndani ya mwaka mzima lazima nafsi kuna mambo mengi yameyafanya ambayo yamemchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo yatakwenda kuiangamiza nafsi kama ile. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amauweka kwa waja wake wawe ni wenye kujitakasa kutokamana na mengi walioyafanya katika miezi mingine. Ili kuupokea mwezi wa Ramadhani lazima upige brush kutokamana na yale mengi uliyoyafanya, ili uende mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifanya ibada yake ukiwa wewe ni msafi. Kwa nini tusipokee mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yubashiru ashabah bidukhuli Ramadhan anna Allah yaftahu abwab aljanna wa yughlaqu abwab an-niran. Kwa nini tusitubie mbele ya Allah kwa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba zake kwamba mwezi wa Ramadhani haufananishwi kama miezi mingine, kwa sababu huo ndio mwezi pekee milango ya pepo hufunguliwa. Ina maana miezi yote milango ya Allah ya pepo imefungwa, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kipekee ambao milango ya moto hufungwa.
Ina maana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hakuna yeyote atakayeshikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala akajipata ndani ya moto wa Jahannam. Ahibati fillah, lazima tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tutakase nafsi zetu. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Aya hii imeambatana na aya inayotuamrisha tufunge, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Umirna an natuba ila Allah wa umirna an nasuma shahra Ramadhan. Hizi aya zimeambatana kwa mwito khas kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mwito khas, enyi mliamini, mumefaradhishiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ahibati fillah, yajib an natuba ila Allah. Kullu ban adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairal khata'in, na mbora mwenye kukosea ni yule mwenye kutambua makosa yake akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairal khata'in tawwabun, na mbora ni yule ambaye anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yanbaghi an najiz, wala haitupasi sisi kuwa ni wenye kuwa na uvivu au kukata tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kul ya ibadiya alladhina asrafu, ewe Mtume waambie waja wangu waliokata tamaa na rehma zangu, waliofanya israf, waliodhulumu nafsi zao. Mwenyezi Mungu ametumia neno la israf, yani umefanya madhambi ukapitiliza, umeua, umekula riba, umefanya uzinifu. Mlango wa Allah subhanahu wa ta'ala uko wazi, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukusamehe ikiwa yule bwana aliyeua nafsi 99 aliyekubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fama balu an alladhi ya'kulu riba wa an alladhi yushriku billah. Vipi yule ambaye amekula riba? Vipi yule ambaye amezini? Vipi yule ambaye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mlango wa tauba uko wazi. Mtume anaambiwa inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha harfu tawqid, hii ni harfu ya kutilia mkazo, yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote bila ya kutofautisha. Ikiwa umefanya nadam na umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa uhakika wallahi Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kukupokea, hata kama umemshirikisha Allah, yupo tayari. Allah anasema, Mwenyezi Mungu la yaghfir, Allah anasema yuko tayari kuwasamehe yoyote atakayefanya madhambi yote isipokuwa yule atakayekufa na shirki, yule atakayekwenda na shirki, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Yupo tayari Allah kusamehe. Utakufa na madhambi madogo madogo, birahmatillah wa afwihi, atakusamehe. Lakini atakayekufa na dhambi la shirki bila kutubia, Allah subhanahu wa ta'ala yukhaliduhu fi nnar, atamweka ndani ya moto wake milele na milele mpaka atubie kwa Allah. Ina maana madhambi mengine yasiokuwa shirki yanasamehewa. Kwa hivyo fanya tauba usamehewe.
Na yule aliyemshirikisha Allah kwa lolote, naye aombe tauba atasamehewa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo sayyid, yeye ndiyo bwana na yeye ndiyo mfano wa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema, inni, hakika yangu mimi, la astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marrat, na katika riwaya nyingine imekuja 70. Mtume anasema kwamba mimi kwa siku natubia kwa Allah mara 100. Fama balu nahnu warasulu sallallahu alayhi wasallam qad ghufira, Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara fahuwa rasulullah. Fama balu nahnu nukhti'u laylan wa naharan, usiku na mchana tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko wapi na tauba ya Allah? Lazima kabla ya lolote, kabla ya kufanya shopping yako ya Ramadhani, kabla hujafanya yoyote ambayo nawaga mwezi wa Shaabani, basi hakikisha katika ratiba umeomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lianna Ramadhani akhbarana Rasul sallallahu alayhi wasallam, faman hurima khairaha, yeyote atakaye haramishiwa kheri za Ramadhani faqad hurim, mtu kama huyo amenyimwa kheri za dunia. Wa hadha huwa ash-shakhsu alladhi adkhalahu Ramadhan, Ramadhani imemwingilia, wama zala fi dhunubihi wa fi athamihi, ni yule mtu ambaye ameingiliwa na Ramadhani akabakia katika mstari wa kufanya makosa yake na akabakia katika mstari wa kufanya maovu yake, ni yule ambaye amepata hasara. Tubu kwa Allah, taubata an-nasiha, tauba ya kikweli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba mja wangu amerudi, anawaambia malaika wake, shuhudieni mja wangu anatoa chozi na kunilalamikia siku 10, siku 20, wa huwa yuridu an amhu khatayahu, ikiwa anataka mimi niweze kufanya kufuta makosa yake. Ibadallah, babu tauba maftuh, mlango wa tauba uko wazi. Lazima uingie katika Ramadhani ikiwa umsafi wa nafsi, ukiwa umerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, arrujuu sadiq, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli, umwambie ya Rabbi, nipe fursa, hata kama ni Ramadhani 20, hata kama ni Ramadhani kamili, lakini niweze kuibadilisha nafsi yangu ya Allah. Wangapi katika waja wako ambao ni wacha Mungu kuniliko waliotamani waipate Ramadhani angalau ni moja, na umewaita mbele yako ya Rabb, faman ana, mimi ni nani ya Rabb? Utubie kwa Allah, lianna Ramadhani fursa wayati fi sana maratan wahid wayati Allah man yashau birahmatihi. Utubie kwa Allah kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku amtakaye Ramadhani yake, si kila mmoja. Hakuna mwenye guarantee kwamba Ramadhani iliyopita iliifunga, na alan bakia al-usbu', imebaki wiki moja ili tuingiliwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe ni nani mpaka leo uko hai? Allah amekuacha bado wapumua. Labda kuna mja wake ambaye alikuwa qanitina lillah, alikuwa anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kumpa hiyo fursa. Wallahi, rudi kwa Allah, waombe msamaha uliowakosea, kwa sababu ibada iliyokuwa na dosari, wamewadhulumu watu, Umewadhulumu watoto wako, umemdhulumu mke wako, umewadhulumu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam anna al-ibada alladhi ta'miluhu, ibada unayoifanya itakwenda kuwa ni jazaa kwa wale waliowadhulumu. Udu ila Allah, rudini kwa Allah na msitosheke kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha peke yake. Jidhalilishe nafsi yako, kuwa mjinga, lakini unajua unafanya nini. Kamwombe uliyomkosea msamaha. Adh-dhunub allati bainaka wa baina Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe taksiri zako baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna atakaye kuingilia. Lakini madeni ya watu lakini yale uliyopokonya watu, lakini yule mliomvunjia heshima yake, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala hatokwenda kukusamehe mpaka yule uliyemdhulumu akusamehe. Ndugu zangu, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa sisi tumejitakasa kwanza. Idha dakhala awwala laila, usiku wa kwanza wa Ramadhani, ile tunaangalia mwezi, kwa sababu hiyo ndio siku ya Ramadhani imeingia. Haisabiki kwamba tena ni magharibi, hiyo unahesabu kama ni Jumapili, ni Jumatatu katika Uislamu. Yunadi almunadi, ananadi mwenye kunadi. Angalieni kwamba Ramadhani si mwezi wa kufanyia shere, wala si mwezi wa kupuruka, yani ukawa utakimbilia tu. Ananadi mwenye kunadi akisema, ya baghi alkhair, ewe mwenye kupupia mambo ya kheri, ewe mwenye kukimbilia mambo ya kheri, aqbil, kimbilia basi. Huo ndio mwezi, hii ndiyo fursa, usirudi nyuma. Wa ya baghi ya shar, na ewe mwenye kufanya mambo ya shari, ewe mwenye kuwa unakimbilia mambo ya shari, aqsir, kuwa ni mwenye kupunguza. Hadha la yujadu illa fi awwal layla fi Ramadhan, halipatikani hilo isipokuwa ndani wa usiku wa kwanza wa Ramadhani. Yunadi almunadi, wa fi riwaya alladhi yunadi fahuwa almalaika arsalahu Allah, ni malaika ndiye ambaye ananadi, ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kunadi. Labda usiku huo watu wameghafilika, wako katika mabichi, wako katika cottage, wako katika sijui dina, wanawagana. Wallahi pale ndio mja anaanza kuangaliliwa. Shaaban, umepewa Shaaban nzima ili uitakase nafsi yako, ili ufunge, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kudwa kwetu sisi. Alikuwa hakuna mwezi anaofunga akthar min Shaaban. Katika riwaya zingine wanasema kana yasumu Shaabana kulla, na riwaya nyingine inasema kana yasumu nisfu Shaaban, anaanza kumi la kwanza la Shaabani anafunga, kumi lingine anaacha, anapumzika kwa sababu ya kupokea Ramadhani. Saum ni ishara ya kuwa inakuelekeza katika mambo ya kheri. Iwapo utafunga utakuwa katika dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo utajiepusha nayo, ni pale unapotakikaniwa. Kama kweli ulifunga Shaabani, kuna mambo mengi umejiepusha nayo. Kama ni sigara uliacha, kama ni marungu uliacha, kama ni kuongea maneno mazuri na watu ulifanya, kwa sababu hutaki saumu yako iharibike. Wa hakadha fi Ramadhan yajibu an takuna kahakadha, hivyo hivyo unawasili, unapatiliza ndani ya Ramadhani, unakuwa hivyo hivyo. Ndio maana na ni hikma ya kuweka mwezi mtukufu wa Shaabani, Mtume akawa ni kudwa kwetu sisi kuufunga. Unaifanya nini? Unailea nafsi ili akija kipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani uwe utakuwa na takwa, na Ramadhani ikuongoze katika huda, na usome katika kitabu cha Allah Kikuongoze katika uchaji Mungu. Hivyo ndio hikma ya kufunga Shaaban. Kwa hivyo ndugu zangu, tuanze kujiandaa nafsi zetu ili tukiingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wallahu kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutuhurumia, atufikishe salama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kiwa tumezitakasa nafsi zetu, hatuna shida na Allah na hatuna shida na binadamu wenzetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخواني، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili, ndugu zangu, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usipoandaa namna ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na kujiwekea barnamiji khasa, basi huenda Ramadhani usifanye lolote ambalo wewe litakwenda kukutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi usiingie katika lile fungu ambalo Mtume alisema, faman hurima khairaha faqad hurim. Yeyote ambaye anafanya biashara, kwanza hujiandaa kaangalia penye faida pako wapi, kisha kaifungua ile biashara. Na ikiwa kweli unataka faida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi anza kujiandaa kabla mwezi haujajitokeza. Jiandae, wallahi mambo yatakuwa rahisi, utafanya ibada pasina uzito. Na Allah subhanahu wa ta'ala daiman yuridu bikum Allahu al-yusra, Allah anawatakia mepesi, wala yuridu bikum al-usra, wala Allah subhanahu wa ta'ala hawatakii mazito. Ukifanya sahihi, wallahi utaona Ramadhani ni ahsan shahr, ni miongoni mwa miezi mizuri na ni miongoni mwa miezi ambayo ni mepesi. Nitamalizia na neno moja. Ibn Rajab anasema, yani yambaghi an nastabshira bi Ramadhani, na kupeana tahnia, atahnia lilunas, wape watu pongezi. Mtu akimwona Muislamu mwenzako, wajua Ramadhani ni kesho, mwezi umetangazwa, umpe mwenzako bishara, mabruk na alaik, Mwenyezi Mungu akubarikie kwa sababu umepatwa na mwezi wenye baraka, mwezi ambao una fadhila nyingi. Kwa lugha ya kisasa, una fadhila kibao. Umpe mwenzako tahnia, ba'dhuhum li ba'd, baadhi yao kwa baadhi wao wenye kupongezana. Mashaallah, mabruku, umepatikana Ramadhani, pongezi kwako. Watu wawe wenye kutiana moyo na kusherekea Ramadhani imekuja. Hiyo ni sunna. Na hadithi Umar radhiyallahu anhu qala idha jaa Ramadhan kana yaqul marhaban marhaban bimutahhiruna, yani karibu, marhaban imefika, yani inatufikia, karibu karibu, mwezi ambao umekuja kututahirisha sisi madhambi yetu. Marhaban marhaban bimutahhiruna. Umar radhiyallahu anhu kana yaqulu hadha. Kwa nini siwe hivyo ndugu zangu? Mtume ashasema kana yubashiru ashaba Biqudumi Ramadhan, alikuwa akiwabashiria masahaba zake Ramadhani akija, qad jaakum shahrun mubarak, Ramadhani mwezi wenye baraka umewakujieni, tufattahu fihi abwabu aljanna wa tughallaqu fihi abwabu an-niran wa tughallu fihi shayatin, na mashetani hufungwa. Kwa nini asiwe na bishara almudhnib bimughlaq abwabu niran? Kwa nini asiwe na bishara yule mtu mwovu, yule mtu anayefanya madhambi akifa kama leo Ramadhani, fahuwa fil janna, ataingizwa wapi na mlango wa moto umefungwa, wa babu aljanna maftuhu lahu. Kwa nini asiwe na bishara? Ibn Umar anaendelea kusema hivi, kwa nini asiwe na bishara yule mwenye kufanya maovu wakati milango ya pepo imefungwa? Bimaana hakuna wa kuingia. Huu mwezi sio kutia watu motoni, huu ni mwezi wa watu kuingia peponi. Kullu ummatin yadkhuluna aljanna, kila umma aliyeko katika umma wangu ataingia peponi, illa man aba. Fastaghraba ashaba, wakashangaa masahaba, nani asiyetaka kuingia peponi ya Rasulullah? Qal man ata'ani, yeyote atakayenitii mimi dakhala aljanna, wa man asani, na yeyote atakaye niasi akakosa kufata awamiri zangu, basi huyo amekataa. Huyo ndiye mtu ambaye amekataa. Allah asitujalie miongoni mwao waliokataa. Ibadallah, fattaqullaha fi shahr Ramadhan fa inna alhasanat tudha'afu fihi ma la tudha'afu fima la siwahu, fima siwahu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani hasanati, mema yake ni adhaaf tudaaf. Umemlisha mtu tende moja kwa Allah anahesabiwa umemlisha 20. Umemnywesha maji chupa moja, wallahi man saqa alma li ajli llah sayashrab min kauthar yauma alqiyama, yeyote atakayemnywesha mtu maji. Mtume aliuliza man afdal, ni ipi sadaka bora? Ma afdalu sadaq? Akasema saqyul ma, kumnywesha mtu maji, mema yake huzidishwa adhaaf. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, fa inna alhasanat tudaaf fihi ma la tudaafu ma siwahu, fima siwahu. Hakuna mwezi utakaopata ufanye jema ulipe mara mbili mara tatu, hakuna isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ulisikia wapi isipokuwa ndani ya Ramadhani? Wa man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na kuna riwaya atakaye swali tarawih maa al-imam mpaka mwisho, kutiba lahu kaannahu qama laila kullah, ataandikiwa kana kwamba ameamka usiku mzima yuwasali na amelala. Ulipata katika mwezi gani? Ramadhani. Jiandae sahihi, jiandae sahihi Muislamu. Kosa chakula ndani ya nyumba, kosa chakula wallahi, lakini una takwa yako, umejiandaa kiukamilifu. Kila unaposali Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma sallimna Ramadhan, hiyo ndio kauli yako. Innamal a'mal binniyat. Hukupata, lakini ulikuwa neno Ramadhani likutoke kwenye mdomo wako. Wallahi kwa Allah si hasara kukuandikia, muandike katika Ramadhani huo, si hasara. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Udhakirukum bisalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillah والخلفاء الراشدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واكتب لنا ممن سيدرك رمضان يا رب العالمين. اللهم سلمه وسلمه لنا يا رمضان، سلمه لنا يا رمضان، وسلم إلينا رمضان يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.